Mume wangu, yani ndo unaamka saa hizi, unaumwa?
Hapana, wala siumwi, ila leo nimeamua tu kupumzika. Nimechoka kuamka mapema kila siku.
Basi jiandae chepchepu uende kazini, maana umechelewa sana.
Kwani leo ni siku ya kazi?
Ndiyo, leo si Jumatatu?
Tutafute hela bwana, Jumatatu sio siku ya kazi.
We jifanyie motivation speaker tu, naona umechoka kupokea mshahara.
Leo siendi kazini, nimechoka.
Sasa umeaga huko kazini kwenu kuwa leo hutoenda?
Hayo ndiyo matatizo ya kuajiriwa, yaani hata ukitaka kupumzika lazima uage, ukiumwa lazima utoe taarifa, ukifiwa lazima uombe ruhusa. Nimechoka na haya maisha kwa kweli.
Sasa utafanyaje mume wangu, na huo ndio utaratibu wa kazi pale unapoajiriwa?
Siwezi kufanya huo upuuzi bwana. Yaani wakati nasoma sikuwa na uhuru wa kufanya chochote mpaka niombe ruhusa. Sasa nimeanza kazi na utu uzima wangu bado nikose uhuru wa kufanya chochote mpaka niombe ruhusa?
Ni haki ya mwajiri wako kujua kwa nini hujaenda kazini, yaani huwezi kuamua tu kukaa nyumbani bila taarifa yoyote. Kwa hiyo kama hujaomba ruhusa, hebu fanya hivyo usije ukafukuzwa kazi bure alafu uanze kuhangaika na vyeti mtaani.
Mimi na digrii yangu na uzoefu niliokuwa nao kwenye kazi ni wa kuhangaika na vyeti mtaani? Hebu rekebisha kauli yako.
Sirekebishi kauli kwa sababu huo ndio ukweli. Kwani hawa wanaozurura na vyeti kila siku huko kwenye maofisi ya watu wakitafuta kazi hawana degree? Au unadhani nchi nzima wewe peke yako ndo una degree?
Najua wenye digrii ni wengi, hata wewe pia najua una digrii, lakini digrii yako imekuingizia shilingi ngapi tangu uipate? Na tumemaliza wote chuo mwaka mmoja.
Haijaniingizia hata mia, ndio maana nakukumbusha kuwa makini na kazi yako, kwa sababu siku ukifukuzwa kazi itakuwa ngumu kupata kazi sehemu nyingine. Mimi mwenyewe nimehangaika na kuzunguka na CV ofisi mbalimbali, lakini sijawahi hata kuitiwa nifanye interview.
Kwani wewe nani kakwambia nataka kuajiriwa tena?
Sasa utafanya kazi gani ukifukuzwa kazi, kwa sababu hapo ulipo huna hata uzoefu wa kufanya biashara?
Usihofu kuhusu mimi mke wangu, nafanya hivi vituko vya kutokwenda kazini bila ruhusa makusudi tu ili nifukuzwe kazi.
Kwa nini unafanya hivyo?
Nimechoka kuajiriwa, sasa hivi nataka niache kazi nianze kufanya mishe zangu mwenyewe.
Yaani nyie mlioko kazini kuna namna fulani hivi huwa mnaona mnaweza kuacha kazi muda wowote mkapige mishe zenu. Sasa wewe jichanganye.